Karibu tena mtazamaji katika sehemu hii ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili, ambapo sasa mbali na taarifa hizo tulizozipata kutoka Mombasa na kule Muhoroni, sasa tunakwenda Eldoret ambapo John Wanyama anayo taarifa kuhusu kuondolewa ama mzozo wa wachuuzi katika mitaa ya mji wa Eldoret.
Naam, Babu, ni kweli ulivyosema, mzozo baina ya wachuuzi na maafisa wa kaunti unaendelea kutokota kila kuchao katika mji wa Eldoret. Na hapa nakuja kwako moja kwa moja kutoka soko hili la Kesses, mji huu wa Eldoret. Hapa pia Babu, tumeweza kubaini kwamba sio wale ambao wanavurushwa tu kutoka mji wa Eldoret ambao wameweza kuathirika na operesheni hii ya kaunti, bali wale pia ambao wana vibanda ambavyo pengine watu wanauza mboga, maziwa, hawa pia kaunti ya Uasin Gishu imeweza kuja na kuzibomoa vyote vibanda hivyo ili kuhakikisha kwamba vinajengwa mahali ambapo panastahili. Lakini kufikia sasa Babu, katika mji wa Eldoret ni mchezo wa paka na panya baina ya maafisa wa serikali ya kaunti na wachuuzi, ambapo wachuuzi wanashikilia msimamo kwamba wataendelea kuuzia bidhaa zao katika mji wa Eldoret, huku kaunti ya Uasin Gishu ikijitokeza kimasomaso ikisema kwamba imetenga mahali ambapo ni murwa kabisa, ambapo wale ambao ni wachuuzi wanafaa waende huko ili wahakikishe kwamba wanafanya biashara zao huko. Serikali ya kaunti ilijitokeza wiki iliyopita na ikasema kwamba imeweza kutenga ekari 7 mahali ambapo wachuuzi hao wanafaa waende, lakini wachuuzi wameapa kwamba katu hawataweza kuondoka katika mji wa Eldoret ili kuelekea pale ambapo pameweza kutengwa. Lakini kufikia hapo jana Babu, jambo la kusikitisha ni kwamba maafisa wa kaunti ambao walikuwa wanashika doria katika mji wa Eldoret waliweza kuvamiwa na mawe na wale wachuuzi ambao waliwavamia wakaweza kuyapiga magari ya kaunti na kuyaharibu kabisa. Wale ambao walikuwa wanatoka kanisani hapo jana, makanisa pia waliweza kujeruhiwa, na jambo hilo lilipelekea watu zaidi ya 6 hivi kujeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi kwa matibabu zaidi. Kufikia sasa Babu, mchezo huu unaendelea, na lile ambalo wananchi wanaendelea kuomba ni kwamba serikali ya kaunti pamoja na wachuuzi wakuja pamoja ili waweze kuzungumza, waweze kupata suluhu ya kudumu na kuweza kukubaliana kama wachuuzi wanaondoka waondoke. Lakini kufikia sasa Babu, ni kwamba kuna zile SACCOS ambazo ni wachuuzi wana sako 5 hivi, lakini kufikia sako 6, lakini kufikia sasa sako 5 inasemekana kwamba wameshahama kutoka mji wa Eldoret, wameelekea kule pale ambapo wametengewa soko la West, pale ambapo pia kaunti imesema haitaruhusu mtu yoyote kuuza nguo kuukuu ama ile inaitwa mtumba katika katikati ya mji wa Eldoret, bali zote zitakuwa zinauzwa kule West. Kufikia sasa zile sako 5 Babu wameelekea kule West na wanasemekana kwamba wamepewa nafasi zao, lakini ni sako moja tu ambayo bado wanasumbuana na maafisa wa polisi, na jambo ambalo serikali imeshikilia kwamba watahakikisha kila mtu yeyote ambaye ni mchuuzi anaondolewa katikati mwa jiji la katikati mwa mji wa Eldoret. Na kufikia sasa Babu, tunaendelea kufuatilia taarifa hizi na nyinginezo kuhakikisha tu ni lipi linajiri wakati gani, na wewe na mtazamaji wetu mahali popote mlipo, pindi tutakapopata taarifa hizi kwa ukamilifu, basi hatuna budi kukuja kwenu ili kuarifu kinachoendelea katika mji huu wa Eldoret. Babu.
John Wanyama kutoka mji wa Eldoret akitufahamisha mzozo unaoendelea kati ya wachuuzi pamoja na viongozi ama askari wa kaunti ya Uasin Gishu. Studioni tukirudi hapa kwamba ninaye mgeni Ruth Ambogo ambaye yeye ni mkurugenzi wa Young Kenyan Women Lawyers na pia ni mchanganuzi wa masuala mbalimbali. Sasa tuzungumzie Ruth, suala hili la ubakaji unaoendelea katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Naam.
Labda ni nani haswa anawabaka hawa kina mama wazazi katika hospitali kuu ya Kenyatta?
Kwanza lazima niseme kwamba ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana na la kushtua tulipoanza kuona hadithi hizi zikiwa kule kwenye mtandao, kwamba wanawake waliweza kutokezea wakiweza kusimulia yale ambayo wamepitia wakiwa kule Kenyatta au wakati mmoja wakiwa kule Kenyatta. Na ni hadithi ambazo wakati ambapo mmoja wao alisimama na kusema kwamba nilipitia hiki, nilipokuwa nimejifungua singeweza kuzungumza, ikawa kulikuwa na muuguzi ambaye alikuwa akija akimbaka. Kwa hivyo Ni jambo la kusikitisha kwamba vyuo vyetu au hospitali ambazo tunapaswa mahali ambapo tunapaswa kuwa tukienda ili kupata msaada na kupata matibabu, na mahali ambapo tunakimbia tukiwa katika shida, ndipo mahali ambapo wanawake wengi wanapata kwamba wanabakwa.
Pata matibabu na
Na kile jambo la kusikitisha sana ni kwamba hadithi hizi zote, wale waliokuwa wakisimulia hadithi hizi walikuwa wakisema kwamba wakati ambapo walikuwa kule wamezaa na bado wanangoja ili kuweza kuruhusiwa kutoka hospitalini, walikuwa wakielezwa na wauguzi kwamba wachunge, wanaweza bakwa, kumaanisha kwamba hospitali, naam, kumaanisha kwamba ni jambo ambalo lilikuwa likiendelea, ni jambo ambalo limekuwa likiendelea, na hata wauguzi wenyewe wanajua kwamba naam, na wamenyamazia jambo hilo, hawajawahi litatua, hawajawahi zungumza kulihusu, na hakuna mikakati ambayo imeweza kuwekwa ili kuhakikisha kwamba usalama wa wale wagonjwa ambao wako kule au kina mama ambao wanaenda kujifungua, kwamba usalama wao wanahakikisha kwamba kuna usalama.
ni jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Wauguzi na madaktari wanajua kwamba ni tatizo lipo,
Na mimi nadhani kwamba jambo hili pia lazidi kusikitisha kwa sababu katiba yetu inasema kwamba kila mmoja wetu anayo haki ya kupata kiwango cha juu zaidi cha matibabu. Kwa hivyo tukijiuliza kwamba kiwango cha juu zaidi cha matibabu bila usalama ni kiwango kipi hiki? Na pia nadhani kwamba jambo hili labda pia ni jambo ambalo linaendelea katika hospitali zingine. Kwa hivyo pia hatuwezi sema kwamba wanawake ambao wametokezea kusema kwamba walibakwa wanadanganya, kwa sababu tendo la kubakwa si tendo ambalo ni tendo la kuchezea, tendo la kutania kwamba useme kwamba nilibakwa ilhali si kubakwa. Na tumeona wengi hata katika zile hadithi ambazo tunaona kwenye mtandao, tumeona hata wale ambao wanafanya kazi kule Kenyatta National Hospital wakijitokeza wakisema kwamba tafadhali ficha, usiseme jina langu, mimi nafanya kazi kule na ni kweli jambo hili limekuwa likiendelea, na tukijaribu kuzungumza hatusikizwi au tutapoteza kazi zetu. Kwa hivyo ni jambo kuu sana.
Na kuna mlalamishi ama ni labda ni madai tu yanajitokeza. Kuna mlalamishi ambaye amejitokeza kwamba mimi nilibakwa na akajitokeza hadharani kusema kwamba alibakwa akiwa ndani ya Kenyatta National Hospital.
Na si mmoja. Tukifuatilia zile hadithi ambazo tumekuwa tukiona kwenye mtandao, ni watu kweli wanatokezea wakisema nilibakwa. Na kwanza yule aliyeanzisha, naam,
Lakini kwa nini kwanza hawakujitokeza wakati wakiwa bado wako pale hospitali? Walingoja kwanza mpaka waondoke.
unajua swali lazima tuelewe kwamba tendo la kubakwa si tendo ambalo mtu hupata ule ujasiri wa kusimama na kusema kwamba nilibakwa. Mara mingi sana kuna ile hofu ya kwamba jamii itafikiria nini, jamii itasema nini kunihusu nikisimama na niseme kwamba nilibakwa wakati fulani na fulani. Ndio maana sisi hukuja kusikia kwamba kuna msichana ambaye labda alikuwa akiishi na jamii yake na baba yake au mmojawapo ya familia wake alikuwa akimbaka kwa muda fulani, na inachukuanga tu kitu kimoja kuamsha mwanamke kusema kwamba sasa wacha, nina ujasiri wa kusema nini, wa kuzungumza kuhusu yale ambayo nimepitia. Mara mingi unapata wanawake ambao huzungumza kuhusu yale ambayo wamepitia ni wale ambao wamekuwa wakisuffer in silence, yani kule kunyamazia jambo ambalo limekuwa likiwasumbua. Na mara mingi mambo haya yakifanyikia wanawake, hasa kubakwa, wengi huenda wakaathirika kisaikolojia, na wakianza sasa kupata yani kwenda kupata kusaidiwa psychologically, kwenda kuona yani wale wauguzi wa kuzungumza tu na kusema hiki ndicho kinanisumbua rohoni, ndiposa wanapata ujasiri wa kusema sasa wacha nizungumze.
Kisaikolojia.
Mara mingi mtu husema kwamba nikizungumza na niseme nilibakwa wakati ambapo nilienda kuzaa, bwana yangu atafikiria nini? Jamii itanichukulia kivipi? Kuna wanawake ambao wametokezea na kusema wamebakwa, ukaona famili zao zikafanya nini, zikageuka na zikasema sisi hatukujui jambo hili, sisi hatulijui. Kwa hivyo mara mingi wanawake huogopa, nikisema nitaulizwa, haswa mara mingi wanauliza nikisema nani ataniamini kwamba nilibakwa nikiwa hospitalini? Kwa sababu nadhani kwamba watu wengi hatuwezi kubali na hatuwezi amini kwamba mtu anaweza bakwa akiwa hospitalini. Na tusisahau kwamba jambo hili lilianza mwaka uliopita. Kulikuwa na wakati ambapo kesi hii ilitokezea kwenye runinga zetu kwamba kulikuwa na mama ambaye alikuwa amepelekwa, msichana ambaye alipelekwa Kenyatta National Hospital, alikuwa amechomeka, nadhani alichomeka na maji na alichomeka vibaya sana, lakini kisha baadaye akafariki. Kilichoelekezea yeye kufariki ilikuwa kwamba Familia yake ilisema kwamba msichana mwenyewe kabla afariki alikuwa amelalamika akisema alikuwa amebakwa na mojawapo ya wale wauguzi ambao walikuwa wanafanya kazi kule Kenyatta. Na hadi muuguzi huyo alifanya nini? Alifutwa kazi. Kumaanisha ni jambo ambalo limekuwa likiendelea na hawajalizingatia, hawajalichunguza.
Ni jambo ambalo limekuwa likiendelea, naam. Lakini mkurugenzi wa hospitali kuu ya Kenyatta, nikikumbuka, ametoa taarifa kwamba akikanusha madai hayo, akisema kwamba hakuna mtu ambaye hawajapata taarifa wao kama management ya hospitali hiyo kwamba hawajaarifiwa.
Naam.
Inakuwaje unaweza kubaliana na matamko hayo?
Kitu moja ambacho lazima tujue kwamba Swale, mimi nikiwa mkuu wa chuo fulani au nikiwa mkuu wa kampuni fulani na madai yatokezee kwamba kampuni yangu imehusika katika mambo fulani fulani, imekuwa tamaduni kwamba wakati ambapo jambo hutokezea katika kampuni yoyote au chuo chochote, yule mkuu wa chuo hicho hawezi simama na kusema kwamba ni kweli madai haya ni ya kweli.
Jambo la kwanza ni kukanusha.
Mara mingi jambo la kwanza inakuwa ni kukanusha. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hutaka kushikilia kazi zao, watu wengi hutaka kushikilia nafasi zile ambazo wanazo.
Kwa hiyo mkurugenzi wa hospitali ya Kenyatta alikuwa anasema uongo,
Naam. Mimi kile ambacho nitasema ni kwamba, na akasema naam, naam.
kwa sababu jana alikuwa kwenye runinga hapa nadhani akakanusha kabisa madai hayo
Naam. Mimi kile ambacho ningependa kusema ni kwamba panapo moshi pana moto. Ukiona wanawake zaidi ya wawili, zaidi ya watatu wakitokezea na wakisema kweli jambo hilo lilifanyika nikiwa huko, mimi pia ni mmojawapo ya wale ambao waliathiriwa, na ni wanawake zaidi ya watano, wanawake zaidi ya wawili watatu, lazima kuna jambo. Na kwanza tukiangalia kwa sababu tumekubaliana kwamba jambo hili limewahi fanyika na kuna muuguzi ambaye aliweza kufutwa kazi. Iwapo kulikuwa na muuguzi ambaye aliweza kufutwa kazi kutokana na madai ya ubakaji, basi ubakaji unatendeka.
kutokana na madai ya ubakaji. Naam, inaonekana kwamba unatendeka. Naam.
Naam, naam.
Sasa kwa hiyo kwa mkurugenzi huyu kukanusha madai hayo ni kwamba anatetea unga
Mimi kama mwananchi naweza sema kwamba anatetea unga, na ni jambo la kuhuzunisha sana, haswa tukiangalia kwamba mkuu huyu wa Kenyatta National Hospital ni mwanamke, ni mama. Ni mama ambaye labda ana watoto, ni mama ambaye kama hana watoto labda ana mipango ya kuweza kupata watoto, na pia ana jamii yake. Iwapo jambo hili limetendekea mmojawapo wa watu ambao wanatoka katika familia yake, ataweza kweli kusimama na kusema kwamba madai haya ni ya uongo?
kutendeka
Jambo la kwanza kama kiongozi, iwapo kuna shida, iwapo kuna tatizo ambalo limetokezea pale ambapo wewe ndio kiongozi, jambo la kwanza ni kusema kwamba ni kweli tumesikia madai haya, ni kweli tumesikia kwenye mitandao kwamba kuna wake ambao wanasema walibakwa. Sisi kama wakuu wa hospitali hii tungependa mturuhusu wakati tufanye nini? Tufanye uchunguzi wetu, tuweze kujua kama mambo haya kweli ni ya ukweli ama si ya ukweli, na kama iwapo ni mambo ya ukweli, tutachukua mikakati ipasavyo tuhakikisha kwamba tatizo hilo limetatuliwa na kwamba mambo haya hayatawahi endelea. Naam, naam.
hatawaitokea tena. Naam. Sasa ni swala ambalo limechukua mrengo wa kisiasa kwa sababu tunaona kwamba kuna maandamano, kuna kamati ya bunge ya afya.
Naam. Kuna maandamano.
Tumeona hapa Asha Bekidusa akituambia wanakutana Mombasa kujadili swala hili. Alafu sasa baada ya hapo tumezoea Kenya hii kwamba matokeo hatuyaoni ya uchunguzi kama huu. Wabunge wanawake jana walikwenda katika hospitali hiyo.
Kutafuta majibu.
Lakini mara nyingi masuala kama haya yanachukua mrengo wa kisiasa tu. Watu wanakwenda pale wanapiga kelele, wanazungumza mambo mengi, wanaandika maripoti makubwa makubwa, baada ya pale taarifa hizi zinafifia. Unadhani kuna uwezekano wa kwamba tutapata matokeo halisi ya madai haya?
Kitu moja ambacho nitasema ambacho pia ni cha kuhuzunisha ni kwamba tuna historia ya kusahau sana katika nchi hii. Leo tutakuwa tukipiga kelele tukizungumza kuhusu yale ambayo yanatendeka kule Kenyatta National Hospital. Tusisahau kwamba kulikuwa na wakati ambapo wauguzi walikuwa wakiandamana, na mojawapo ya yale ambayo walikuwa wakilalamikia ni jinsi ambavyo hospitali hazina vifaa vya kutosha, jinsi ambavyo the status ya yani ya pale ambapo wanafanya kazi kwamba hawalipwi vizuri. Tukanyamaza, jambo hilo likaenda. Na nina uhakika kwamba labda mojawapo ya yale mambo ambayo yangeweza kuzingatiwa wakati ule ni mambo kama haya, lakini hayakuzungumzwa na yakapita. Na sasa hivi tena tumezungumza, tutaenda kwenye maandamano. Shida yetu ni kwamba sisi husahau haraka sana. Tutaandamana kisha
Tutaandamana, tukifika wiki ijayo tumeingilia swala jingine tumesahau, alafu maisha yanaendelea tu.
tukifika wiki ijayo kuna hadithi nyingine itatokezea, tutasahau. Kile ambacho tunapaswa kufanya sisi kama wananchi kuhakikisha kwamba maandamano yetu na kelele yetu Inaongeza, yani ina manufaa na ina matokeo ambayo si ya sasa tu kwa hivi sasa, bali matokeo ambayo pia yatahakikisha kwamba jinsi, yani the status ya afya katika nchi hii imegeuzwa na imebadilika. Ni kama sisi wananchi sisi wenyewe tuweze kutengeneza vikundi ambavyo vitafuatilia mambo haya, kwamba tukiambiwa kwamba uchunguzi unafanywa na tunaambiwa kwamba ripoti itatokezea baada ya wiki mbili, kuna watu wa kufuatilia, kuna watu wa kusema kwamba sisi kama wananchi ambao hatutaki pesa yoyote kutokana na mambo haya, tuna ile tu motisha ya kwamba tunataka kuona afya yetu ikiwa salama, tutafuatilia mambo haya. Kwa hivyo nadhani kwamba mimi nadhani kwamba baada ya kuandamana, baada ya kupiga kelele kwenye mitandao yetu, wananchi wanapaswa, naam, kwenye televisheni tunapaswa tuwe na vikundi ambavyo vinafanya follow up, vikundi ambavyo vinafanya yale ambayo inaitwa public participation.
Mitandao na kwenye televisheni na redio
Na pia isiishie hapo. Leo ni Kenyatta National Hospital, kesho yake labda ni Jaramogi Oginga Odinga hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, kesho yake labda ni Coast General. Kwa hivyo nadhani kwamba vikundi viweze kutengenezwa katika nchi yote, katika kaunti zote, vikundi viweze kutengenezwa ambavyo vitafuatilia hali ya afya katika hospitali ambazo ziko kule mashinani. Tusisahau kwamba kulikuwa na ule wakati ambapo tulikuwa tukizungumza kuhusu visa vya wamama, kina mama kupoteza watoto wao katika hospitali na haswa ilikuwa hospitali ya Kakamega General Hospital.
katika hospitali. Naam. Naam.
Kweli kulikuwa na walifuatilia wale ambao walikuwa wakilalamika, walifuatilia kweli kuhakikisha kwamba baada ya kupiga kelele, baada ya uchunguzi kufanywa, kwamba kulikuwa na mabadiliko na visa hivyo haviendelei.
Haviendelei tena.
Tunapaswa kusimama na tukue timamu kama wananchi, tuitishe kutoka viongozi wetu, tuweze kuitisha kutoka vyuo ambavyo vinapaswa kutupatia services, tuitishe services ambazo zinatufaa sisi kama wananchi.
Zinafaa watu kama Wakenya, watu wanalipa ushuru.
Naam, kwa sababu tunalipa ushuru. Tunalipa ushuru ili Kenyatta Hospital iweze kuendelea.
Naam. Naam, tukimalizia Ruth, wewe ukiwa kama mkurugenzi wa Young Kenyan Women Lawyers ama Young Kenyan Women Leaders, ujumbe wako ni upi kutokana na madai haya ya ubakaji katika hospitali ya Kenyatta wakati tunamalizia kabisa kipindi?
Naam. Kumalizia, ningependa kusema kwamba ubakaji tunajua katika sheria zetu ni jambo ambalo si la kisheria, na pia hata tusipoangalia sheria zetu ni jambo ambalo halipaswi kutendewa kwa mwanamke yoyote au hata kwa mwanaume yoyote. Wanawake hao wameenda kwenye hospitali ili kuweza kujifungua, na haswa wakati ule ambapo mwanamke amejifungua ni wakati ambapo unakwanga very delicate time, kwamba mwanamke anahitaji kupatiwa the highest possible, kiwango cha juu zaidi cha usalama, kiwango cha juu zaidi cha afya. Na tunapoona kwamba vyuo vyetu ambavyo vinafaa vitupe usalama, vyuo vyetu ambavyo hospitali ambazo tunakimbia ili tuweze kupata matibabu, ndipo wanawake wanabakwa, ni jambo la kuhuzunisha sana. Na viongozi wetu haswa viongozi kina mama wanapaswa wasimame, waanze kufanya uchunguzi katika hospitali zote kwenye nchi, na waweze kutuambia kwamba hospitali hizi zina usalama wa kutosha, kwa sababu kama hatuko salama kwenye hospitali zetu, hatuko salama kwenye barabara zetu za Nairobi, hatuko salama popote ambapo tuko, ni wapi tutakuwa salama?
Naam, ni swali ambalo nafikiri vyombo vinavyohusika vinaweza vikajibu swala hilo kutoka kwa Ruth Ambogo ambaye leo tumeweza kuzungumza naye kuhusu madai ya ubakaji katika hospitali kuu ya Kenyatta. Asante sana Ruth kwa kuja studioni, na tunatarajia kwamba siku nyingine tutakapopata muda tutaweza kukualika tena kuja kujadili masuala mengineyo. Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha Citizen Extra kwa mchana wa leo. Kwaheri.